وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد. أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد، وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، لما بين سبحانه وتعالى أنه أنزل الكتاب إزالة العذر وإزاحة العلة، بين أنهم لا يؤمنون البتة، وشرح أحوالا توجب اليأس عن دخولهم في الإيمان. فقال المولى جل وعلا: هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي ربك أو يأتي بعض آيات ربك يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا قل انتظروا إنا منتظرون. Katika aya ya 158 ya suratu Al-An'am, kwa maana tuko mwishoni mwa suratu Al-An'am. Sura hii ina aya 165, sisi tuko aya 158, kwa hiyo zimebaki aya 7 ambazo zitakamilisha darasa yetu ya tafsiri kwa sura hii. Allah Subhanahu wa Ta'ala hapo nyuma, munasaba wa aya hii na zilizokuwa kabla yake, hapo nyuma amebainisha kwamba amekiteremsha hiki kitabu kwa ajili ya kuondosha nyudhuru kwa watu, kadhalika kuondosha kutoa sababu kwamba sisi hatukuletewa kitabu, kama anasema nitaqulu anna unzila alaina alkitab law anna unzila alaina alkitab lakunna ahda minhum, kwamba tungeteremshiwa kitabu sisi tungelikuwa tumeongoka zaidi kuliko hawa Mayahudi na Manasara. Au kabla hapo, amtaqulu inma unzila alkitabu ala taifatayn min qablina, hakika ili msije mkasema kwamba hapana vingine, kimeteremshwa kitabu juu ya mataifa mawili yaliyokuwa kabla yetu, sisi hatukupewa kitabu wa Arabu. Sasa ili kuondosha udhuru, Allah Subhanahu wa Ta'ala akakiteremsha kitabu hiki kwa ajili ya kuondosha udhuru na kuziondosha sababu kwa watu. Pamoja na hivyo, akabainisha subhana katika aya hizi kwamba hawataamini pamoja na kuondoshewa udhuru huo na kuteremshiwa kitabu na kuletewa mtume katika wao Mwarabu na si Mwajemi, pamoja na hivyo hawataamini. Wewe wasema tu wao, lakini hasa si watu wa kuitikia kwenye imani. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuwafanyia tawbikh anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hawangojei washirikina. Hali hapa kwa maana ya si kwa maana istifhamu, na maana ya nafi. Utasema hal yanzurun, hawangojei. Nadhara kwa maana ya kungoja na si kwa maana ya kutazama. Hal yanzuruna illa an ta'tiyahumul malaika, hawangojei washirikina ila kuwajia wao malaika, au yati rabbuk, au kuwajia wao Mola wao siku ya hisabu, kwamba Mola wao aje. Kwa hawangojei washirikina isipokuwa kwa ajili ya wao malaika wawaue bil maut, wawaletie mauti ya kifo, fataqbid arwahahum ala al-kufr, ili wasichukue roho zao wakiwa kwenye ukafiri. Au yati rabbuk, au awajie wao Mola wao, au yati baadhi ayati rabbik, au ziwajie wao baadhi ya ishara za Mola wako, au ziwajie wao baadhi ya ishara za Mola wako, baadhi ya alama za Mola wako, miujiza, mambo ambayo ni khariqul ada, wanasubiri hayo yawajie ndio waamini. Sasa anasema Allah subhanahu, yauma yati ba'dhu ayati rabbik, siku zitakapofika au zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, siku zitakapokuja baadhi ya ishara za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu, Haitainufaisha nafsi yoyote imani yake. La yanfa'u nafsan imanuha. Kwa imani pale ndio fa'il wa yanfa, ameakhirishwa wujuban kwa sababu amebeba dhamiri narudi kwa maf'ul, ndio maana ikaakhirishwa. Lakini la yanfa'u imanu nafsan, maana yake haitasaidia chochote kuamini, hakutasaidia chochote kuamini, kuisaidia nafsi. Nafsi haitanufaika na hiyo imani mpaka uzione ishara za Mola wako ndio useme ah, nimeamini hivi sasa. Haitasaidia. Ndio maana anasema yauma yati ba'dhu ayati rabbik, siku zitakapowajia baadhi ya ishara za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitainufaisha nafsi yoyote ya imani yake au kuamini kwake. Lam takun amanat min qablu, nafsi ambayo haikuwa imeamini kabla ya hapo, nafsi ambayo haikuwa imeamini kabla ya hapo, alikuwa kafir, anapinga kiyama, sasa ameona ishara ndio aamini leo, imani hiyo haitasaidia. Au kasabat fi imaniha khaira, au haikuchuma au imechuma katika imani yake khairi yoyote, haikuwa imeamini wala haikuchuma hiyo nafsi, haikuchuma imani yoyote kabla ya hapo, khairi yoyote haitasaidia. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametafsiri aya hii katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam al-Shaykhani, al-Imam al-Bukhari na Muslim, min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, la taqumu saa, hakitasimama kiyama, hata tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka lichomoze jua kutoka upande wa magharibi yake, machweo yake, mahali linapokuchwa jua lichomoze huko. Fa idha tala'at faraaha an-nas, jua litakapochomoza na watu wakaliona hili jua lachomoza upande wa magharibi, amanu ajma'un, wataamini watu wote, makafiri wote wataamini. Hina la yanfa'u nafsan imanuha, wakati ambapo haitainufaisha nafsi kuamini kwake, hakutainufaisha nafsi kuamini kwake. Lam takun amanat min qabl, nafsi ambayo haikuwa imeamini kabla ya hapo, au kasabat fi imaniha khaira, au haikuchuma katika kuamini kwake kheri yoyote. Nafsi haitasaidia kitu. Hili jua la chomoza lazama kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, latoka mashariki kwenda magharibi. Anayefanya kazi hiyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhini yake. Chomoza na chomoza, kama anavyoeleza, inna hadhihi ash-shamsa tajri hatta tantahiya tahta al-arsh fatakhiru sajidatan. Hili jua hili linatembea mpaka linakwenda linakomea chini ya arsh, likifika kwenye arshi linaporomoka kusujudu. Fala tazalu kadhalika, halitaacha kuwa hivyo, itaendelea hivyo hata yuqala laha irtafi'i, mpaka laambiwa inuka, irji'i min haythu jiti, rudi kutokea upande uliokuja. Jua lachomoza tena. Ukiangalia kilimwengu utaweza kufuatilia jua halizami, sababu sasa hivi sisi hapa tuko kwenye wakati wa jioni alasiri, lakini kuna wengine ni usiku, lakini sisi tutaliona, na kwingine hivi sasa ni asubuhi leni, lakini kihakika sasa lazama mpaka lina kwenye arshi linachomoza kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, linakwenda hivyo ala madari adhuhur mpaka itakapofika wakati sasa Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia irtafi'i asbihi tali'atan min maghribik, chomoza, nyanyuka uchomoze kutoka upande wa machweo yako. Fatasbihu tali'atan min maghribiha au fatusbihu tali'atan min maghribiha, litachomoza litapambaukiwa hali ya kuwa lenye kuchomoza kutokea magharibi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, atadruna mata dhakum, mnajua itakuwa ni lini hilo? Dhaka hina la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khayra. Wal hadith akhrajahu Muslim fi sahihihi min hadithi Abi Dharr radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo haitasaidia kitu kuamini wakati huu, na alama zile za kiyama kubwa zile 10 zitakuja kwa kufuatana, na wanasema wengi katika muhaqiqin, wanawachuoni wenye kuhakiki mambo kwa dalili zake, wanasema kwamba alama ya kwanza kudhihiri ni jua kuchomoza upande wa magharibi, lazama hivi mpaka asri, alafu narudi tena mpaka wakati wa asri, alafu lazama tena, basi mlango wa tauba umefungwa. Amini utakavyoamini haisaidii kitu, tubu utakavyotubia haisaidii kitu. Na ikitoka hiyo zitakuja nyingine zitafuatana, kama vile shanga iliyo katika uzi ulio katika shanga zikamwagika, ikitoka hii ya hii, ndio kiyama itakapokuja. Alama hizi zitakapodhihiri moja tu, zile kubwa, basi nyingine zinafuatia, takriban alama 10. Nyingine zote ndogo ndogo zishadhihiri. Kwa hiyo hili watu watakiwa wajiandae nalo. Kul intadhiru, sema ngojeeni, inna muntadhirun, hakika sisi ni wenye kungojea. Kama anavyosema, fahal yanzuruna illa as-saa, hawangojei wao ila kiyama, an ta'tiyahum baghtatan, kuwajia wao kwa ghafla. Faqad jaa ashratuha, hakika zishakuja alama zake.
Alama za kiyama nyingi zishadhihiri. Fa anna lahum idha ja'atuhum dhikrahum, basi kutawasaidia nini wao kitakapokuja kiyama, kitakapowajilia wao kiyama, kukumbuka kwao kutawasaidia nini? Fa anna lahum, kutawasaidia nini wao idha ja'atuhum, kitakapowajia wao kiyama, kutawasaidia nini? Dhikrahum, kukumbuka kwao. Kiyama kitakuja ndio wakumbuka, ah, kumbe kweli. Itakusaidia nini wewe? Haitakusaidia kitu. Kisha anasema Allah subhanahu, lamma dhakara ta'ala anna siratahu mustaqim, wakati alipotaja Allah kwamba njia yake ndiyo iliyonyooka katika aya 153, wanaha an ittiba'i as-subul, na akakataza kufuata fuata njia nyingi. Wa dhakara Musa alayhi salam wa ma unzila alayhi, kisha akamtaja Nabiullah Musa alayhi salatu wassalam na kile alichoteremshiwa. Wa dhakara al-Quran, akaitaja Quran, wa amara biittiba'ihi, na akaamrisha kuifuata hiyo Quran. Wa dhakara ma yantadhiru al-kuffar, na akataja kile wanachokingojea makufar, mimma huwa kainun bihim, kile ambacho kitawatokea wao. Intaqala ila dhikri man ittaba'a as-subul, akataja akagura akahama kwenye kutaja kile ile hali itakayowapata wale watakaozifuata zile njia nyingi wakaacha njia ya haki. Anasema subhana, innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawa dini yao wakakhtalifiana, lakini ikhtilafu ambayo haikubaliki, ikhtilafu ya tadad, haki iko hivyo wafuata hivyo. Sasa innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawa dini yao, wakanu shi'a, na wakawa makundi makundi. Imesoma pia faraqu dinahum, wamefarikiana na dini yao. Hii ni qiraa tumesoma na Al-Kisai na Hamza katika wanachuoni wa Al-Kufa. Hamza amesoma na Al-Kisai vile vile amesoma Ali. Wa Hamza ma azkaha min mutawarri'in imaman saburan lilquran murattila. Kwa imamu amesoma hivyo faraqu kwa sigha ya mufaala ya musharaka, faraqu, wamefarikiana na dini yao. Na imesoma waliobakia wakasoma faraqu, wameigawa wao ndio wameigawa dini. Innal ladhina farraqu dinahum, hakika wale ambao wameigawa dini yao, wakanu shia, na wakawa makundi makundi. Lasta minhum fi shay, hukuwa wewe miongoni mwao kwa lolote. Lasta minhum, hukuwa wewe miongoni mwao fi shay'in, kwa lolote. Wewe huko pamoja nao, anta bari'un minhum, uko mbali na wao. Wewe Muhammad huko pamoja na wao, wewe mila yako ni mbali. Kama anavyosema Allah, inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan, na hakika huu umma wenu, hakika huu ni umma wenu, ni ismu na khabari yake. Inna hadhihi ummatukum, hakika huu ni umma wenu, ummatan wahidatan, hali yakuwa ni umma mmoja tu. Wa ana rabbukum, na mimi ni mola wenu, niogopeni. Fataqatta'u amrahum bainahum zubura, wakalikatakata jambo lao baina yao likawa vipande vipande, wakaigawa gawa dini. Kullu hizbin bima ladayhim farihun, kila kundi kwa kile ambacho kiko kwao, kwa lile walilonalo ni wenye kufurahi, wakijifakhiri nalo. Ah, sisi tuko hivi bwana, sisi msimamo wetu ni hivi. Wakagawa dini, wakajifurahisha, wakafurahikia ile hali walionayo. Fadharuhum fi ghamratihim hatta hin, waache wao katika kutangatanga kwao mpaka muda maalum. Ayahsabuna annama numidduhum bihi min malin wa banin, hivi wanadhania kwamba vile tunavyowaongezea wao katika mali na watoto, nusari'u lahum fil khairat, ndio tunawapa tunawafanyia haraka wao katika mambo ya kheri. Bal la yash'urun, lakini hawatambui wao. Jambo haliko hivyo, vile tunavyoongezea katika mali na watoto, usije wakaona kwamba tuwapenda. Istidraji hiyo. Kwa hiyo wale ambao hakika wale ambao wameigawa dini yao na wakawa katika makundi makundi, wewe Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wewe si katika, wewe hukuwa miongoni mwao kwa lolote. Innama amruhum ila Allah, hakika si vingine jambo lao liko kwa Allah. Thumma yunabbi'uhum bima kanu yafalun, kisha atawaambia wao yale waliokuwa wakiyatenda. Mlifanya hivi, mkafanya hivi, mkafanya hivi, na mlishaambiwa wa hadha kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Hamkusikia mliambiwa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabilihi dhalikum wasakum bihi la'allakum tattaqun. Hamkusikia yote mmeambiwa, na Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kuelezea yale yote mliyotenda. Kisha asema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, yeyote atakayekuja na jema, yani yeyote atakayefanya, man jaa bil hasanati, na yeyote atakayekuja na jema, falahu ashru amthaliha, atapata yeye 10 mfano wake, atalipwa mara 10.
Umetenda jema moja utalipwa mema 10. Man wafa rabbahu yawm alqiyama bil khaslati alhasana allati turdi Allah ta'ala والتي كان يعملها في دار الدنيا سواء كانت حسنة قولية أو فعلية ظاهرة أو باطنة متعلقة بحق الله عز وجل أو حق خلقه فله من الثواب على أقل التقديرات 10 حسنات، كل حسنة منها مثل حسنته التي جاء بها، من جاء بالحسنة فله 10 أمثالها، ومن جاء بالسيئة na mwenye kutenda na mwenye kuja na atakayekuja na ovu moja yani, fala yujza illa mithlaha, hata lipo ila mfano wake. Hii ni katika rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila zake. Kwenye fadhila zake ukifanya jema moja wapata 10 kwa uchache, lakini mpaka 700 ila adhaafin kathira. Allah afanya kawili nyingi akakupa bila hisabu. Wakati mwingine ulipa bila hisabu, kama sabirun, inma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab illa as-sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. Kwa hiyo inalipa bila hisabu, lakini mingine kuanzia 10, 100, 700 ila adhaafi kathira. Lakini katika uovu ukifanya moja utalipwa moja. Wa hum la yudhlamun, wa hum la yudhlamun, na wao hawatadhulumiwa. Utalipwa mtu kwa vile alivyotenda. Qul, waambie Muhammad, watangazie yani, sema, qul, sema, innani hadani rabbi, hakika mimi ameniongoza Mola wangu, ila siratin mustaqim, kwenye njia iliyonyooka, dinan qiyaman, hali ya kuwa ni dini iliyonyooka. Dinan hali ya dinan qiyama, hali ya kuwa ni dini iliyonyooka. Mansubun ala annahu badalun min mahali ila sirat li'annahu fi mahali nasb. Inawezekana hiyo, lakini inawezekana pia kuwa ni hali. Qiyama itakuwa ni nati ya dinan, na qiyam ni masdar bimaana alqiyam, wusifa bihi ad-din mubalagha, kama vile kusema rajulun adlun, innahu amalun ghayru salih, yani innahu amilun amala ghayru salih. Kwa njia ya mubalagha ikasema qiyaman, lakini ni qiyam. Sawa. Millata Ibrahima, milla nabii Ibrahim ni badali ya mansub ambayo ni dinan, hiyo dini millata Ibrahim. Sawa. Hanifan, hali ya kuachana, hali ya Ibrahimu, hali ya kuwa ni mwenye kuachana na mila zote na kushikamana na dini ya haki, ndio maana ya hanifan. Wamepinda kuiacha batil akashika haki. Ndivyo alivyokuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, imamu al-hunafa. Wama kana min al-mushrikin, na hakuwa Ibrahim ni katika washirikina. Alikataa shirki na akawakataa watu wake. Qul inna salati wa nusuki, sema hakika swala yangu, pia nasema zangu, kwa sababu mufrad imedhifishwa, imefidisha aljamu vile vile al-umum. Qul inna salati, sema hakika swala zangu za faradhi, za sunna, za usiku, za mchana, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja. Nusuki ay wa dhabhi, ibada za kuchinja zile. Na al-Imam Ibn Jarir rahimahullah ta'ala ikhtara anna an-nuska bimaana huwa adh-dhabh. Ibn Jarir amechagua neno an-nusuk kwa maana ya kuchinja, kwa na kuchinja kwangu. Hata Ibn Kathir vile vile. Wengine wanasema nusuk ni a'am kwa maana ya ibada, na ibada zangu ikiwemo na hiyo ya kuchinja. Wengine katika wanachuoni wa tafsiri. Kwa inna salati, hakika swala yangu, swala zangu, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja, wa mahyai, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah mola wa viumbe wote. Wametofautiana wanachuoni wa tafsiri katika maana ya mahyaya wa mamati. Maana ya kwanza, anna alladhi yuhyini wa yumituni huwa Allah azza wa jalla, yule ambaye ananihuisha mimi na kunifisha mimi ni Allah azza wa jalla. Na kauli ya pili, na wa mahyaya wa mamati, maana yake ma a'maluhu fi hayati wa mamati ma usi bihi ba'da wafati, kile nitakachokitenda mimi katika amali, katika uhai wangu na mamati ni kile ambacho nitakihusia mimi baada ya kufa kwangu. Hiyo ni chaguo la Imam al-Qurtubi rahimahullah ta'ala. Zote hazipingani maana hizi, iko sawa. Kwa hiyo hakika swala zangu na ibada zangu za kuchinja na uhai wangu na kufa kwangu lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Allah Bwana wa viumbe wote, Mola wa viumbe vyote, la sharika lahu, hana mshirika. Wabidhalika umirtu, na kwa hilo nimeamrishwa.
Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa kwanza wa Waislamu, mimi ni wa mwanzo katika Waislamu mimi. Na ndio maana katika dua zake Mtume sallallahu alaihi wasallam za istiftah, za kufungua swala, Allahu akbar, katika swala za usiku asema wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ard hanifan muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana minal muslimin اللهم أنت الملك لا إله إلا أنت، أنت ربي وأنا عبدك، ظلمت نفسي واعترفت بذنبي فاغفر لي ذنوبي جميعا إنه لا يغفر الذنوب إلا أنت، واهدني لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت، لبيك وسعديك والخير كله في يديك والشر ليس إليك، أنا بك وإليك، تباركت وتعاليت، أستغفرك وأتوب إليك. هو استفتاح يصلي وسيكم صلى الله عليه وسلم. والحديث عند مسلم. قل أغير الله أبغي ربا، sema je, asiyekuwa Allah nimfanye kuwa ndiye Mola? Nitafute Mola mwingine asiyekuwa Allah nimfanye yeye ndiye Bwana, ndiye sayyid wangu? Wa huwa rabbu kulli shay'in, na hali ya kuwa yeye ndiye Mola wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, na haichumi kila nafsi dhambi yoyote isipokuwa ni kwa hasara ya nafsi yake. Nafsi haitachuma dhambi yoyote, itakuwa itia hasara nafsi yake. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na haitabeba nafsi dhambi za nafsi nyingine, haitabeba nafsi. Wala taziru, wala haitabeba nafsi waziratu, nafsi yenye kubeba dhambi, wizra ukhra, madhambi ya nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha kwa Mola wenu tu ndio marejeo yenu. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun, kisha atawaambieni mliokuwa mkikhtalifiana. Kama katika sura Fatir imekuja Allah subhanahu wa ta'ala sema wala taziru waziratun, haitabeba madhambi, haitabeba nafsi yenye mzigo wa madhambi, wizra ukhra, madhambi ya nafsi nyingine. Wa in tad'u muthqalatun, ijapo ikiita, wa in tad'u, ijapo ikiita, muthqalatun, nafsi yenye kuelemewa na dhambi. Wa in tad'u muthqalatun, ijapo ikiita nafsi yenye kuelemewa na dhambi, ila himliha, kwenye msaada wa dhambi zake, la yuhmalu minhu, haitabebewa kutoka kwenye dhambi hizo, shay'un, kitu chochote. Jamani, saidieni mzigo wangu, hakuna atakayekusaidia. Hata kama nafsi itahitaji msaada, njoo kijana wangu, na watoto wako 20 30, njoo nimsaidie, hakuna atakayekubebea dhambi zako, utazibeba mwenyewe hizo. Walau kana dha qurba, ijapo akiwa huyo mwenye kuitwa ni ndugu mwenye ukaribu. Katika sura Fatir Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kwamba nafsi itababatizwa na madhambi yake yenyewe, itababatizwa nayo, haitaweza kuyabandua. Huwezi kuutua mzigo madhambi wala huwezi kumpasia mwenzako. Wa in tad'u muthqalatun, ijapo itaita nafsi yenye kuelemewa na dhambi, ila himliha, kwenye msaada wa mzigo hizo dhambi, la yuhmalu minhu shay'un, haitabebewa katika dhambi hizo kitu chochote. Walau kana dha qurba, ijapo akiwa huyo mwenye kuitwa ni mtu mwenye udugu, ndugu yako karibu kabisa, wamuona hana mzigo wa madhambi, tusaidie bwana, hataweza kusaidia. Naambiwa leo kila mmoja abebe mzigo wake mwenyewe. Kwa hiyo maneno yale, waqala alladhina kafaru lilladhina amanu, na walisema wale ambao wamekufuru kuwaambia wale walioamini, ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, na sisi tutabeba madhambi yenu. Kuna dhambi, amwambia mtapata dhambi, tutabeba sisi. Allah anasema wama hum bihamilina min khatayahum, hawakuwa wao ni wenye kubeba madhambi yao kitu chochote. Innahum lakadhibun, wao hakika wao ni waongo, hawajui siku ya kiyama ilivyo, kwa sababu kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi kwa ilichokichuma ni yenye kufungwa rehani, ni yenye kufungwa nafsi hiyo, kila mmoja na nafsi yake, kila mmoja na amali yake. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha ni kwa Mola wenu tu marejeo yenu. Fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malu fihi takhtalifun, kisha atawaelezeni yale mliokuwa mkikhtalifiana ndani yake. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ardi, na yeye ndiye ambaye amewafanya nyinyi kuwa ni makhalifa wa ardhini, mbadala wameondoka wale, mmekuja nyinyi. Kuna watu waliodiriki hapa wenye miji, Watu wenyewe hasa fulani wameshaondoka, mmekaa nyinyi sasa, nyinyi mtaondoka, watakuja wengine, na kabla yao kulikuwa na wengine. Kwa nyinyi ni khalaik, ni watu wenye kupishana, wakitoka hao na kuja hao, kutoka hao na kuja hao, kikitoka kizazi hiki kinakuja hiki. Using'ang'anie kwamba lazima ubaki wewe, hutabaki hata ukitaka, kwa sababu hata hao hawakutaka kuondoka, lakini wameondoka, wamekuja wengine. Kwa hiyo amewafanya nyinyi ni wenye kukaa badali katika ardhi, makhalifa. Wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard, na yeye ndiye ambaye amewafanya makhalifa katika ardhi. Wa rafa'a ba'dakum fawqa ba'dhin darajat, na akawanyanyua baadhi yenu juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi. Wa rafa'a ba'dakum ala ba'dhin fawqa ba'd darajat, akawanyanyua baadhi yenu juu ya baadhi nyingine kwa daraja nyingi. Liyabluwakum fima atakum, ili awajaribu katika yale aliyowapa. Akatofautisha Allah hali zenu, kila unavyomenyana wewe ni mtu kupata moja tu, mbili haikupati. Wamenyana utafuta mbili au tatu hupati, yako ni moja au nusu, mwenzako apata mbili na ziada. Allah subhanahu wa ta'ala ametofautisha hali za watu katika al-arzaq, katika riziki, katika al-akhlaq, kwenye tabia. Watu wengine tabia zao ziko juu kabisa, wengine tabia zao ziko chini kabisa, ni duni kabisa. Allah ametofautisha katika nguvu. Wewe hata umengine vipi, mwezi yule ana nguvu nyingi Allah kampa, katika afya, katika mahasi, katika mambo mema. Wewe wamenyana lakini ufikii, wamenyana lakini mwenzako yuko mbele kabisa, ni sabiq. Kadhalika ametofautisha watu katika makosa, amewatofautisha Allah akawajua baadhi yao kwa baadhi nyingine katika shakli, muonekano tu wa mtu, kadhalika katika rangi, katika akili. Allah ugawa waja wake, kwa sababu si katika hikma kwamba watu wote wawe wanalingana sawa kiumri. Utalingana vipi sana babako? Haiwezekani, si katika hikma. Katika akili lazima wengine wazidi maarifa na wenzao, ili mambo yaende. Yote mna akili kweli kweli, nani atamtawala mwenzie? Kila mmoja na akili, mambo hayaendi, lakini wapatikane watu watakaozidiwa maarifa na wenzao, ili mambo yaende. Katika riziki, sasa nani atabeba mwenzake mzigo? Lazima patikane watu kubeba mzigo. Mimi nina mali yangu na mali, kila mmoja tajiri. Eh bwana, hebu beba. Ah, kwenda zako. Simhitaji mimi, wewe unahitaji mimi, lakini watu wanahitajiana, wewe unahitaji hiki na yule anahitaji kile. Ndivyo Allah anavyogawa kwa hikma hiyo. Kwa akatofautisha riziki, akatofautisha hali, nguvu, afya, amali za watu, ashkali zao, rangi zao. Hawa akawatia hofu kwa hawa, ikawa huyu amuogopa huyu, na ujaba mti wake kaja fulani atatemeka. Allah ameweka hivyo. Pengine hana lolote, lakini aogopa fulani amekuja. Yafanywa hivyo ili mambo yaende, kinyume cha hivyo patawaliki, watu hawezi kwenda. Hakuna kumtumia mwenzie. Allah subhanahu wa ta'ala akawagawa watu liyabluwakum, ili apate kuwajaribu nyinyi, liyabluwakum, ili awajaribu nyinyi, fima atakum, katika aliyowapa, katika vile alivyokutunukieni nyinyi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu inna dunya hulwatun, dunia itamu, khadhiratun, tena ya chani kiwiti, kijani kibichi kabisa, mandhari yake inapendeza. Ndio dunia ilivyo, watu wote wataendelea kubaki hapa, sababu mandhari yake iko nzuri, dunia yapendeza. Wa inna Allaha mustakhlifakum fiha, na hakika Allah amewawekeni nyinyi makhalifa, amewatawalisheni nyinyi katika hiyo ardhi. Fayanzuru kaifa ta'malun, ili atazame mtatenda nini. Fattaqu dunya, basi iogopeni hii dunia. Wattaqu nisa, na waogopeni wanawake, fitna. Fa inna awwala fitnat bani israila kanat fi nisa, kwa sababu fitna ya mwanzo kwa bani Israili ni kwa wanawake. Wakafa kwa maradhi ya tauni, mallahu bihi alim, kwa sababu ya fitna ya wanawake. Kwa hiyo ogopeni dunia. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wal hadith inda Muslim. Na amewapa hivyo ili awajaribuni katika vile alivyowapa. Inna rabbaka lasari'ul iqabi, hakika Mola wako ni mwepesi wa kuadhibu, ni mpesi wa kuadhibu, haraka kabisa na adhibu. Wa innahu la ghafurur rahim, na hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, mrehemu sana. Rahma yake imezidi ghadhabu zake. Nadhani inafahamika hiyo. Wayastajilunaka bisayyi'ati qabla alhasana waqad khalat min qablihim almathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnas ala dhulmihim inna rabbaka lashadidul iqab. Allah anasema katika sura Ar-Ra'd kule, wayastajilunaka bisayyi'ati qabla alhasana, wanakuomba wewe adhabu, wale sayyi'a kwa maana ya adhabu, wanakuomba wewe haraka adhabu, leta adhabu, leta adhabu. Tena wengine wanasema in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijaratan min as-sama, Ikiwa hii ni haki inatoka kwa Mola wako, basi tunyesheleze mvua ya mawe, tupige kwa mawe kutoka mbinguni. Kama ikiwa ni haki, unasema kama hii ni haki kutoka kwa Mola wako tuifuate, lakini wao wasema kwa jeuri, kama hii ni haki kutoka kwa Mola wako tupige mawe kutoka mbinguni. Wayastajilunaka bisayiati qabla alhasana, wanakuomba wewe haraka adhabu kabla ya wema. Waqad khalat min qablihim almathulat, na hali ya kuwa ishapita kabla yao mifano mingi tu, washapita kina Adi kina Thamud na fulani kina Firauna, wote wameangamizwa hao, mifano ishapita, lakini bado hawasikii. Waqad khalat min qablihim almathulat wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnas ala dhulmihim, ala kwa maana ya maa, hakika Mola wako ni mwenye msamaha mno kwa waja wake pamoja na dhulma zao, ala dhulmihim, pamoja na dhulma zao. Wa inna rabbaka lashadidul iqab, na hakika Mola wako ni mkali wa adhabu. Kwa hapa anasema inna rabbaka sari'ul iqab, hakika Mola wako ni mpesi wa kuadhibu. Wa innahu laghafurur rahim, na hakika yeye ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma, mwingi wa kurehemu. Hiyo ni aya 165 katika suratul An'am, na ndio aya ya mwisho katika sura hii. Sura hii imebeba mambo mengi ya tauhid na kuwasimanga pamoja na kuwazodoa makafiri na kuyabatilisha walionayo, lakini pamoja na hivyo hawasikii. Kina Abu Lahab wakabaki hivyo na Abu Lahab wao, kina Abu Jahli wakabaki hivyo na ujahili wao, hawakusikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sura hii za Makka, sura hii ni sura ya Makka, imeshuka ikawaeleza, lakini hawakusikia mpaka wakaja kwa wao kwenye vita vya Badri, wakakutana na yale ambayo walielezwa kwa yakini. Sasa nasallallahu ta'ala an yaj'ala al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura absarina wa jalaa ahzanina wa ghumumina wa humumina, wa yarzuqana tilawatahu ana al-layli wa atraf an-nahar ala al-wajhi alladhi yurdihi 'anna. Tumemaliza, tulipanga kwamba tungemaliza mapema, ilikuwa tuendelee na sura al-A'raf kwa kidogo, lakini Ramadhani imeisha, au kuna haja kuendelea tena kesho kidogo, na hatutafika kokote. Ramadhani iliyopita tulisoma Maida yote alhamdulillah, na Ramadhani hii tumesoma Al-An'am yote. Labda tuisubirishe mwakani tukasoma A'raf yote, kama roho zitakuwa ziko hai. Naam, nilikuwa nasema na 164. Qul aghayra Allah, sema je, asiyekuwa Allah nimfanye kuwa ndiye Mola wangu? Qul aghayra Allah abghi rabba, sema je, asiyekuwa Allah nimfanye kuwa ndiye Mola? Wa huwa rabbu kulli shay'in, na hali ya kuwa yeye ndiye Mola wa kila kitu. Wala taksibu kullu nafsin, wala taksibu kullu nafsin illa alaiha, na haichumi kila nafsi dhambi yoyote ila kwa hasara ya nafsi yake. Alaiha, kwa hasara ya nafsi yake. Kwa tofauti baina alaiha na laha. Ikisema alaiha ni hasara ya nafsi, laha kwa faida ya nafsi. Wala taziru waziratun wizra ukhra, na haitabeba nafsi dhambi za nafsi nyingine, haitabeba nafsi dhambi tena dhambi za nafsi nyingine. Thumma ila rabbikum marji'ukum, kisha ni kwa Mola wenu tu. Ndio maana kitabu cha jari na majrur, thumma ila rabbikum marji'ukum, yani kusema thumma marji'ukum ila rabbikum, lakini kwa takdimu na ta'khir kwa sababu ya hasr. Kisha kwa Mola wenu tu ndio marejeo yenu. Fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Wala taziru waziratun wizra ukhra wa in tad'u muthqalatun ila himliha la yahmilu minhu shay'un illa walau kana dha qurba.